Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Jumanne Sagini amezitaka jumuiya za maridhiano na viongozi wa dini nchini kuendelea kushirikiana na serikali katika kuhakikisha amani, umoja na mshikamano baina ya viongozi hao wa dini na wananchi unaimarika. Hamisi Suleiman anaripoti.
Sagini ametoa kauli hiyo katika mkutano maalum wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania wakati akimwakilisha Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango.
Napenda nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana taasisi za maridhiano Tanzania kuendelea kuwa chombo kitakachoendeleza utatuzi wa migogoro mbalimbali kwenye taasisi zetu za dini na kuimarisha amani ya nchi yetu kwa ustawi bora wa maadili ya wananchi wa Tanzania.
Aidha, naibu waziri huyo aliwakumbusha viongozi hao wa dini katika kukabiliana na mmomonyoko wa maadili ambao umekuwa tishio katika kuharibu mila na utamaduni wa Kitanzania na Kiafrika.
Baadhi ya wananchi wamejiingiza katika makundi yanayofanya mambo yanayokiuka mila, desturi, maadili na utamaduni wetu kama Watanzania na kama Waafrika. Wananchi wote wakiwemo viongozi wa kiroho, viongozi wa kijamii na wananchi kwa ujumla, ni vema tukaepuka kufanya matendo yanayokiuka mila, desturi, utamaduni na maadili ya Kitanzania.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania Sheikh Alhad Musa Salum amesema jumuiya hiyo itaendelea kushirikiana na serikali katika suala zima la kutunza amani na mshikamano, lakini pia kuhusu agizo la Waziri Mkuu la kuzitaka jumuiya hizo zichukue hatua kukabiliana na nyumba za ibada zinazolalamikiwa kwa kelele nyakati za usiku.
Tumepokea kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tunaendelea kulifanyia kazi swala hilo la kelele katika nyumba zetu za ibada. Tunaamini kwamba hakuna kitachoharibika. Serikali yetu inatusikiliza, ni sikivu na ni serikali ambayo inaheshimu sana dini zetu.
Amani, amani kwa serikali yote inataka amani, ndiyo mambo yaende.
Hapa wamekuja kwa kitu kimoja tu, kuhakikisha Watanzania wote wenye dini tofauti na madhehebu tofauti kwanza wanaridhiana, wanakuwa kitu kimoja, wanapendana, lakini wanaishi kwa amani na upendo na kuvumiliana na mshikamano na kuendelea kuibakisha Tanzania ni kisiwa cha amani, umoja na Tanzania ya kupigiwa mfano.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.